Mkoani Mtwara nyama inauzwa shilingi 12,000 kwa kilo moja kutoka shilingi 9,000, huku wasiwasi ikiwa ni bei kuongezeka zaidi kuelekea kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kwa wale wenye familia watu wengi, kwa kweli ina kosti sana, kwa sababu huwezi kununua nyama nusu mkala. Na sikukuu kama hizi ambazo zinakuja, tunahofia hasa sisi kama wakazi wa maeneo haya, nyama itapanda bei zaidi na zaidi.
Yaani tunashindwa jinsi gani ya kuwauzia wateja wetu, sababu wanalalamika sana, tukapimia pale nyama ile kidogo. Kwa hiyo na sisi tunakuwa tunaumia kidogo.
Jijini Mwanza, wananchi wameshuhudia bei ikipaa kufikia shilingi 13,000, hali inayoelezwa kuwa wengi wao wataishia kula utumbo na maharagwe.
Kila siku familia unailisha maharage, unailisha utumbo. Hata sisi tunatamani kula nyama. Kwa mimi nilikuwa naomba kama serikali inaweza kuweka bei elekezi, hususan ikifika hivi vipindi vya sikukuu.
Kipindi cha nyuma kama miezi mitatu hivi nyama ilikuwa inauzwa shilingi 8,000, 9,000. Kwa hiyo sasa hivi imepanda mpaka 10,000, wengine wanauza 13,000. Inanipa shida kwa sababu kuna wateja wengine wanakuja wanategemea labda nyama tuseme inauzwa 9,000, wanakuja na hela imepungua, inabidi warudi.
Hapa ni mnada wa Kigwe uliopo wilayani Bahi, Dodoma, sehemu ambayo biashara ya mifugo inafanyika. Kilio ni kile kile, uhaba wa mifugo.
Ng'ombe wanaweza kafika 400, 500 kwa mnada mmoja kama hapa Kigwe, mbuzi paka 600, 700. Ile hali ikiwa nzuri kabisa upatikanaji wa mifugo. Sasa hivi inapungua sana, ng'ombe unaweza kukuta 300, 400, mbuzi naye 400, 300 mpaka 200 sehemu zingine.
Msimu wa mwezi wa 5 mpaka hadi wa 6 mpaka hadi wa 7 tulikuwa na ng'ombe wa kilo 100 kwa thamani ya 600,000 mpaka 700,000. Lakini ilipofika mwezi wa 9 kuelekea mwezi wa 10 bei ikabadilika ikawa ni thamani ya 800,000 mpaka hadi 900,000 ng'ombe wazito kilo 100. Ilipofika mwezi wa 12 ng'ombe zimepanda bei, ng'ombe akiwa na mafuta uzito kilo 100 ni kwanza milioni na laki mpaka milioni na laki mbili, milioni na laki tatu.
Uwezekano wa kushuka nyama haupo, labda tutumie mboga zingine, lakini uwezekano wa nyama kushuka hautakuwepo. Nyama itauzwa mpaka 15 kwa sababu uwezekano wa nyama kushuka ni ngumu. Wanyama wanakuja mnadani wachache na wengi waliokonda, kwa hiyo wenye afya ni wachache, na kila mtu anataka mnyama aliyenenepa. Kwa hiyo ananunua kwa bei ghali, hawezi kuuza bei ya chini.
Serikali inakiri uwepo wa hali hiyo na bei huenda zikashuka mwishoni mwa mwezi Januari mwakani, kwani hali ya malisho itakuwa nzuri.
Hii tunategemea kwa sababu mvua zimeanza katika maeneo mengi, tunategemea kufikia huko mwezi wa Januari mwishoni, mwezi wa pili, tunaamini bei ya mifugo itarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Wadau wanashauri njia pekee ya kuondokana na hali hii ni serikali kuweka ruzuku kwenye mifugo na kutenga maeneo ya malisho.
Tupate maeneo kama wanavyothamini simba porini, swara porini na wanyama wengine pia wathaminiwe pia wafugaji kama wanavyothaminiwa simba na swara maporini, ili mifugo iongezeke nchini.
Sababu kubwa inaweza kukuta kwamba ni uwekezaji wa serikali katika sekta hii ya mifugo. Wafugaji wengi sasa hivi wanakosa malisho. Kwa hiyo unakuta kwamba hata uzalishaji unakuwa ni mdogo, lakini wahitaji wa nyama au bidhaa zinazotokana na ng'ombe unakuta ni wengi.
George Mbara, Azam News,